Dirisha la kukata rufaa bodi ya mikopo rasmi litafunguliwa kuanzia Novemba 4 hadi Novemba 15, ambapo siku hizo zitakuwa ni siku rasmi za kuweza kukata rufaa. Basi leo nataka tuweze kujifunza namna gani ambavyo unaweza ukakata rufaa. Pia kuna baadhi ya watu ambao hawafahamu iza ni kitu gani, nini maana ya kukata rufaa, nini maana ya dirisha la kukata rufaa. Aidha kuna sababu nyingi ambazo unatakiwa kuzifahamu. Kitu cha kwanza ni kwamba sababu kubwa ya kuweza kukata rufaa ni bodi ya mkopo. Kitu cha kwanza ni kwamba haujapata mkopo, yani not allocated loan, haujapata mkopo. Hii inawezekana ni moja kati ya sababu ambayo inaweza kukufanya wewe uweze kukata rufaa. Kingine ni insufficient loan. Hii ni kama hujalizika na maombi ya mkopo uliopewa, yani aidha umepewa kuanzia 500,000, milioni 1, halafu aidha ada yako ni kubwa, wewe haujalizika, au hata baadhi ya vitu ambavyo kama vile special faculty au vitu mbalimbali haujalizika navyo, basi wewe inakubidi uweze kupata rufaa. Kitu kingine ni unknown parent, hawajulikana pale, kuna deceased parent, kuna other reason, labda mahitaji mengine. Pia kuna appellant disabled, yani either wamekataa sasa maombi yako yote yale. Na pia kuna vitu vingine either katika upande wa shida, tatizo lolote lile ambalo limeweza kujitokeza, yani issue ni kwamba haujapata mkopo. Yani hizi ni sababu ambazo sana sana ni vigezo ambavyo, yani sababu kubwa za kukufanya wewe aidha haujapata mkopo, aidha nini. Sasa nataka tuweze kujifunza, lakini kabla yote, kama nilivyokujuza, nitakwambia vigezo pia namna gani ambavyo utaweza kufanya, vigezo ambavyo unavihitaji, vitu gani ambavyo unavihitaji ili kusudi kuweza kuhakikisha unapata mkopo. Hii ni kwa wale wote ambao wamekosa kabisa au matarajio yao au hata pesa waliopewa wanaona haitoshi, kwa hivyo wanaamua waweze kuamua kukata rufaa moja kwa moja, au wamekosa kabisa. Na hii ni kwa ajili ya special kwa waliokosa kabisa. Kitu cha kwanza ni kwamba katika vigezo vya kuweza kukata rufaa, na hii itakusababishia aidha ukifuata vile vigezo ambavyo nitakwambia, itakupelekea uweze kupata 100%. Kitu cha kwanza ambacho unahitaji kuwa nacho ni kuwa, yani inatakiwa kwamba sasa mlezi aliyekuwa anakusomesha aidha amefariki, aidha amekuwaje. Hiki ni kigezo cha kwanza kama unahitaji kuweza kupata mkopo katika dirisha hili. Sababu kubwa unayotakiwa kuweka pale, unatakiwa kuweka cheti cha kifo ambacho kimehakikiwa na RITA kupitia, aidha kama wewe ni miongoni mwa watu ambao mlezi wako amefariki, inabidi uweze kutafuta cheti ambacho kimeweza kuhakikiwa, unatakiwa kuhakiki. Kitu kingine ambacho unatakiwa kuwa nacho ni kwamba aidha ulikuwa unasomeshwa na kikundi au unasomeshwa na baadhi ya taasisi fulani, basi inakubidi uweze kuandaa risiti za ada au gharama nyingine zilizokusanywa za masomoni huko, kusudi kuweza kuhakikisha unaambatanisha. Hivi ni baadhi ya vitu ambavyo unaweza kuambatanisha, mojawapo kati ya hivi nitakavyovitaja. Kingine ni aidha mlezi aliyekuwa anakusomesha ana ulemavu au amepata tatizo lolote la kiafya au la nini. Hii ni moja kati ya dokumenti ambazo unatakiwa kuziandaa. Hii video pia ni maalum kwa wale wote ambao wanahitaji kuandaa dokumenti kwa ajili aidha ikifika dirisha itakapofunguliwa tu pale, nitatoa video ya kuweza kuelekeza namna gani ambavyo utaweza kukata rufaa. Kitu kingine ambacho ni cha nne katika hivi nilivyovitaja, unatakiwa aidha mzazi au mlezi alikuwa anakusomesha aidha amefungwa. Hapa pia unatakiwa uweze kuonyesha dokumenti ambazo zitaweza kuonyesha aidha hukumu ya magerezani kule, ya gerezani, mahakamani, hukumu, kuweza kuonyesha kwamba sasa rasmi mlezi ameweza kufungwa. Sasa kitu kingine ambacho unaweza kuhitaji kukiambatanisha ni aidha mzazi au mlezi wako amestaafu. Hapa pia unaweza ukaweka pia moja kati ya dokumenti ambazo unaziweka za kuonyesha kwamba sasa hivi nipo hivi, kwamba aidha umepewa pesa kidogo, sasa unaonyesha kwamba mzazi wangu aliyekuwa ananisomesha anatumikia kifungo cha maisha. Kuna watu ambao hawatanielewa hapa kwa sababu unazungumzia katika nyanja mbalimbali, kwa wale waliopata mkopo, ambao hawajapata, wote hao wote wapo kwenye grupu la kuweza kuapili. Kwa nini nasema kwamba waliopata? Waliopata namaanisha waliopata kidogo, na ambao hawajapata kabisa. Sababu ni nyingi, na kuna wakati system ambazo kwa sababu wanaopitia zile document ni watu, kwa inakubidi uweze kukata rufaa. Kitu kingine ni hali ya kiuchumi ya kifamilia, aidha imeshuka sio nzuri na hauna Uwezo sana wa kuweza, hauna matarajio ya kuweza yaani ukijaribu kutazama namna gani ambavyo ukisoma hizo kwa pesa uliopewa au kwa bodi ya mkopo ambapo haujapata, inakubidi uweze kukata rufaa na kuweza kuonesha document za hali ya kiuchumi za familia yenu kwamba imeshuka, ambapo katika upande huu unabidi uweze kutafuta barua ya uthibitisho wa mkazi ambao katika serikali ya mtaa ndio wanatoa barua hizi, ambapo huwa wanazitoa ambazo zinakuwa zinaonyeshwa kwamba familia hii imeshuka. Pia barua hii inabidi iweze kuandikwa na wewe mwenyewe kujitetea, ujitetee ndani, alafu pia aweze kuandika pia mzazi au mlezi wako kuelezea. Umeona, hivi ni vitu ambavyo unatakiwa kuvifahamu. Kitu kingine ni kwamba mlezi anaweza kuwa yeyote yule kati ya ndugu, jamaa, marafiki au mwanafamilia. Kitu cha muhimu ni kwamba serikali ya mtaa pia utakaotumia barua ile ambao wakati una apply inabidi utumie data zile zile, ambapo anwani yako pia zinatakiwa zifanane vile vile. Barua pepe ambayo utaandika pale chini, inakubidi uandike barua au utakao kuandika pale chini, itabidi uweze kuandika barua na sanduku la posta, uandike kwenda kwa mkurugenzi mtendaji bodi ya mikopo wanafunzi elimu ya juu HESLB, andika 76068, alafu au utumie hiyo au unaweza kutumia nyingine. HESLB ni sanduku la posta ile ya 158 71 Dar es Salaam. Hizi ndizo HESLB ambazo unaweza ukazitumia. Basi hapa nimekutajia. Basi katika video nyingine nitakujuza namna gani ya kuweza kuapili, jinsi ya kuapili. Kitu cha muhimu ni kwamba bonyeza neno subscribe au Jessy TV kuweza kupata updates juu ya yale yote yanayoendelea, yazidi kufahamisha juu ya mengi mengi zaidi.